Naam, tupo airport hapa Terminal 2. Nipo na ndugu yangu nimemsindikiza Dosa baada ya ndugu yake kumkejeli sana, hatimaye watu wamemsikiliza kilio chake, amekamiwa kwenda Morocco, lakini sasa hivi Zanzibar anaenda na mwewe. Kaka, mambo vipi?
Aisee, namshukuru Mwenyezi Mungu, naendelea vizuri.
Harmonize ni
Hapana, kifua.
ndio umemwiga.
Naendelea vizuri. Hapana, siwezi kumwiga. Niambie.
Ndio. Naona mashabiki zako wameamua kukupeleka. Hasa sijajua mashabiki wa upande gani ndio wameamua kukupeleka kupaa hewani.
Twende haraka haraka, naondoka na ndege leo.
Mbona nisumbua Dosa? Si nipo kwa ajili yako. Kwa unataka kunipata dakika 10.
Watu lazima wajue kama nakwenda Zanzibar na ndege. Na ndege sio kwa kila mtu. Air Tanzania ile pale.
Nasoro kakubeza sana kaka.
Siwezi kumuongelea Nasoro. Lakini Nasoro anapaswa kutambua kwamba mimi na yeye ni tofauti.
Kakubeza sana. La msuana lolote.
Anapaswa kutambua mimi na yeye ni mbingu na ardhi.
Anakwambia Ken hawezi kufanya kitu, hebu mwambie.
Nimwambie Nasoro?
Mwambie Nasoro.
Mwenye macho ambiwi tazama.
Nataka umwambie.
Sikiliza, mwenye macho ambiwi tazama. Muhimu nyinyi wanahabari ni mashuhuda.
Baba, unaenda na NIDA au unaenda na passport? Maana tunakujua usije kama mkimbizi.
Mimi nakwenda na passport.
Iko wapi?
Shehe, mpaka nikuonyeshe.
Watu tutaaminije? Tutaaminije?
Mimi nakwenda na passport Zanzibar.
Uone na kitambulisho cha NIDA. Sijui kama NIDA yenyewe unayo. Namba umestilika.
Kwa hiyo niwashukuru sana ndugu zangu Mr. Kenny. Nikushukuru sana ndugu yangu Ramadhani Ibrahim Shabani. Na wadau wote wamefanya kazi kubwa sana. Haikuwahi kuwa, lakini leo ni mara ya kwanza Dosa kwenda kupanda ndege.
Katika familia yenu. Au sio hiyo?
Kwenye familia yetu mimi ndio kwanza kwenda kupanda ndege.
Tena unaenda Zanzibar, sio Morocco.
Kila safari ni hatua. Nimeanza Zanzibar, inshallah msimu ujao nakwenda Morocco. Msimu ujao nakwenda Algeria.
Msimu ujao unaenda Morocco.
Nchi yoyote ambayo tutakwenda kucheza finali, aidha ni wa Yanga, aidha ni wa Simba, nitawakilisha. Braza, nakwenda Zanzibar kwa ajili ya kuunga mpira, kuunga mkono mpira wa miguu.
Ya Simba. Simba hususan finali ya Simba.
Lakini vile vile lazima nikiri na kwenda Zanzibar kwa sababu ya Simba.
Okay.
Simba ndio mwenye tukio. Simba ndio anacheza finali. Kwa hiyo lazima niende nikawakilishe Watanzania wote kwamba kijana wenu ametoka Tanzania, kijana wenu akiwa ni mwanachama wa timu fulani, lakini amekwenda kuunga mkono wana Simba Sport Club.
Ameenda kushabikia Simba finali.
Amekwenda kuwaunga mkono, sio kushabikia.
Si ndio kuunga mkono kwenyewe huko?
Kuunga mkono ni kila jitihada zao unaweza kuunga mkono.
Umeenda kushabikia.
Lakini mimi nakwenda kuwashangilia Simba na kulishangilia taifa la Jamhuri ya Muungano.
Kuwashangilia Simba. Kile goli kipigwa goli utakuwa unashangilia.
Sikiliza Bipo, kwenye kimataifa natamani kamera zimulike.
Utakuwa unashangilia. Yaani utakuwa unashangilia na Simba.
Nitaimba, ngoja niseme wazi, nitaimba, nitaruka, nitacheza, nitashangilia.
Nakwambiaje, wewe unatangulia na mimi nakuja. Nitakuwa kazi yangu mimi nakumulika wewe tu.
Njoo. Sawa, haina shida.
Siangalii mpira wa Simba.
Sikiliza basi. Usilete tabu, usilete kelele. Ndege inanisubiri.
Da. Bado sana nisumbua leo kwa sababu
Niliwahi kukwambia ndege sio ya kila mtu.
au sio?
Nasoro juzi ameleta kelele sana. Unajua najiuliza, Nasoro anatokea Mbagala. Kelele hizi anazipata wapi?
Ndio.
Anadhibitishia watu Dosa akienda na ndege atatembea na miguu kutoka Posta mpaka Mbagala. Mimi nimemsamehe.
Umemsamehe kwa moyo mmoja.
Nimemsamehe. Nimemsamehe. Lakini namwambia Nasoro ndege sio kwa kila mtu. Namwambia Nasoro finali sio kwa kila timu.
Ndio.
Namwambia Nasoro finali sio kwa kila nchi.
Ndio.
Kama Tanzania tulikuwa na timu 4, imebaki Simba Sport Club.
Mnyama mkali.
Mimi kama mzalendo nakwenda kuunga mkono na Simba Sport Club na ninawaombea dua. Nasema dhahiri na ninawaombea dua.
Kama ndugu yako Kisugu.
Yupo?
Umeungana na Simba. Si ndio ulivyosema? Au mimi nakosea? Haujaungana na Simba, umeungana nao Dosa?
Kuungana nao vipi?
Wewe umesema umeungana nao.
Nimesema kuungana nao vipi?
Na umesema utashangilia goli. Dosa, uongo kweli?
Haya ni mambo ya kimataifa. Sikiliza.
Dosa, umesema hujasema? Mimi nataka nijue ndio au hapana. Umesema hujasema?
Nimesema haya ni mambo ya kimataifa.
Mheshimiwa Rais alituasa, alituhusia linapokuja swala la kimataifa tuondoe itikadi zetu.
Kwamba tuiunge mkono, Ndio.
Mheshimiwa Rais ana kazi nyingi. Ana kazi ya kuwadhibiti Wakenya. Na Wakenya sio Wakenya tu wale wa kule. Ndani ya nchi kuna Wakenya.
Ndio.
Na mimi nina mashaka Nasoro inawezekana ni Mkenya.
Inawezekana?
Mkenya.
Kwa nini?
Mimi nina mashaka inawezekana Kizinga akawa ni Mkenya.
Kizinga.
Hakuna Mtanzania mwenye roho ngumu kama wale.
Roho ipi ngumu hiyo? Kwamba usipoishabikia Simba kama wewe.
Hili jambo la kimataifa.
Lazima tuishabikie Simba.
Tunapaswa kuungana Watanzania wote. Na ndio maana siku moja nikasema mimi ningelikuwa mshauri wa rais, ningeweka sheria ya lazima kila Mtanzania aishangilie Simba kwenye mechi ya finali.
Na wavae jezi nyekundu.
Sio lazima hiyo. Tumetoka mbali.
Ndio Dosa.
Leo anatokea mtu anazungumza tu anachozungumza. Anakuambia naandaa dua maalum Simba sichukue kombe.
Dosa, pesha iko vizuri. Usije ukazimia tu ndani ya ndege, mimi sitaki.
Nawaambia tena. Kwa hisani ya Mr. Kenny.
Ndio.
Kwa hisani ya mwalimu mkuu Bwana Ramso. Napanda ndege nakaa dirishani.
Unakaa dirishani.
Nakaa dirishani.
Unakwenda Zanzibar leo.
Si ndege hiyo alienda na Morocco?
Kuungana.
Ngoja. Si ndio ATCL?
Ndio hiyo.
Si ndio alienda na Morocco?
Ya Tanzania.
Ya Tanzania.
Ndege ya mama.
Ndege ya mama. Mama ana shida.
Umeungana naye na leo umepiga Samia Suluhu Hassan.
Usiguse kofia hiyo.
Au sio? Utaniombea msamaha. Maana mimi nakujua.
Kofia ina kazi maalum. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wanahabari kuwaambia Watanzania tunakwenda kuishuhudia Simba katika mashindano ya Afrika.
Ndio.
Tunakwenda kuishuhudia fainali pekee kwenye East Africa Mashariki na Kati tunawakilishwa na Simba Sport Club.
Ndio.
Kwa hiyo niwaombe Watanzania wote
Ndio.
kwenda kuisupport Simba. Niwaombe Watanzania wote kwenda kuisupport Tanzania kwenye mashindano.
Ndio.
Tunafahamu ni muda mrefu, tunafahamu hatujawahi kuchukua ile kombe. Inawezekana this is our time.
Simba hiyo.
Wakachukua kombe. Tunafahamu Simba atakapochukua kombe atatufanyia dhihaka kama watani wake wa jadi. Lakini sindano ili ingie lazima iwe chungu.
Lakini kwa kweli itakuwa tamu.
Na mimi nimuombe Mheshimiwa Rais aendelee kuiombea dua Simba.
Ndio.
Na nimuombe sana kama itampendeza. Ikitokea Simba amefanikiwa kuchukua kombe, basi kuna siku 7 za mapumziko kama nchi.
Kuna siku
7
kama Simba akifanikiwa
kuchukua kombe, kuna siku 7 kama nchi tunahitajika kupumzika, kusherekea.
Kama nchi.
Kama nchi.
Okay. Sio kwa wale mashabiki wa Simba.
Kama nchi, ili kombe sio la Simba tu.
Okay. Lakini wewe sasa hivi unaenda kushangilia goli la Simba huko.
Na kwenda kuiwakilisha nchi. Na nakwenda kuwavilisha vilabu vyote ambavyo vimekosa nafasi ya kwenda Zanzibar.
Ndio.
Waambie kina Nasoro. Waambie kina Kizinga. Ndege sio kwa kila mtu.
Ananiambia naenda na boti.
Nasoro anaenda na boti? Anaenda kufanyaje?
Kana ka VIP na boti.
Anaenda kufanyaje?
Nauliza.
Boti zote zimejaa. Kama ikitokea amekuja Zanzibar, amekuja kuunga mkono Simba. Lakini pia kama itakuwa anakuja Zanzibar, fahamu ya kwamba anakuja na meli ya mizigo.
Unasema?
Nasoro apande ndege. Brother. Yanga ameingia finali ya CRDB Benki.
Ndio.
Simba si anacheza na Singida? Mimi imani yangu Simba anashinda.
Imani yako?
Simba anashinda huo mchezo. Na nawaombea wana Singida walegeze Simba shinde.
Ili mradi uende?
Tukutane Yanga na Simba. Alafu nione matumizi ya Nasoro, je, anaweza kwenda na ndege mechi itakapopangiwa?
Okay. Na unajua kama itakuwa mkoani.
Hiyo ni mkoani.
Ndio.
Hiyo ni mkoani.
Ni mkoani.
Tunakwenda na ndege.
Tena na ndege.
Yaani sasa hivi mwendo wa kupaa tu.
Mpaka ikuzoee, yani mpaka uichoke.
Nuksi zote natoa leo.
Unajisafisha. Dosa uko safi.
Air Tanzania. Unakumbuka ile wimbo wa Harmonize, Air?
Unakumbuka ile wimbo wa Harmonize?
Siukumbuki.
Air Tanzania ile kamera inafika pale.
Ndio maana umeanza kukohoa. Nimeelewa. Nimeelewa kwa nini umeanza kukohoa. Nilikuwa najua tu lazima uanze kukohoa.
Kwa hiyo niseme ndugu zangu wa Bipo TV na Sony TV, mnahakikisha kuwaambia watu moja, Dosa amekwenda Zanzibar na ndege.
Ndio. Sio ndege tu, ndege ya mama.
Ndege ya mama Air Tanzania.
VIP.
Na nitamuomba dereva apunguze mwendo ili tuchelewe kufika. Nione raha ya ndege.
Maana ndo mara ya kwanza.
Miaka 30 nai. Miaka 30.
Ndio.
Kumekuwa na maswali mengi mtandaoni, watu wanajiuliza Dosa mbona amekuwa ndumila kuwili, hawakuelewi Dosa. Kweli wewe ni shabiki wa Yanga? Watu kwenye comment wanakuambia onyesha hata kadi ili waamini. Dosa, watu ushaanza kuwapa mashaka, watakuwinda Dosa.
Yanga is my team. Na Yanga ni timu ya ndoto zangu.
Lakini Simba?
Unajua watu wanajiuliza kwa nini Dosa anawazungumzia sana Simba.
Ndio.